Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, ambaye sasa pia anapigania kuingia katika muhula mwingine, amejitokeza kwa mara ya kwanza katika kongamano la kitaifa la chama cha Republican la 2024, ikiwa ni mara yake ya kwanza kushirikishwa hadharani tangu kunusurika katika jaribio la mauaji. Itakumbukwa siku mbili zilizopita Donald Trump alisema yuko salama kiafya na anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali moja ambayo haikutajwa jina, huku akisema amejeruhiwa eneo la sikioni. Na itakumbukwa hii ni baada ya shambulio au milio ya risasi kusikika katika mkutano wake wa hadhara kule Pennsylvania nchini Marekani, ambapo ulihudhuriwa na maelfu ya mashabiki zake baada ya milio ya risasi kusikika katika eneo hilo na Trump kuondolewa. Kauli ya Trump ya kwamba amejeruhiwa ilikuja tu muda mfupi baada ya kukatisha mkutano wake wa hadhara huo Pennsylvania. Mamlaka za usalama nchini Marekani zimesema suala hilo ni la kiuchunguzi na wameendelea na uchunguzi, lakini kwa mara ya kwanza basi Donald Trump ameonekana hadharani. Lakini pia rais huyo wa zamani ametangazwa rasmi mgombea wa urais wa Marekani kupitia chama cha Republican baada ya kupata kura zinazotosha kuwa mgombea. Katika hatua nyingine, Trump amemtangaza seneta wa Ohio JD Vance kuwa mgombea mwenza. Hii ni video ambayo inamuonesha akiwa katika mkutano huo kwa mara ya kwanza toka.